Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
DJ hamwezi kupiga kinyonge kiasi hicho. Alafu nyie sio kwamba mna miaka 2 au kwa Mr. and Mrs. Limo. DJ, inaitwa Mr. and Mrs. Limo.
The African Princess Nandy alishasema kabisa mwaka huu, mwezi huu wa nne ipo full booked na trend atakuwa ni yeye tu. Hilo limejidhihirisha kwa sababu kumekuwa na matukio motomoto. Nandy anazungumziwa sana kwenye platform mbalimbali, kwa mema kwa mabaya, yameendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii, na of course pia leo anayo shughuli tunayo na tunatamba nayo. Yes, kwa msiofahamu, leo Nandy anafanya ubatizo, kafanya ubatizo wa mtoto wake rasmi na amefanyiwa sherehe kama hivyo. Unaona Mr. na Mrs. William wanaingia ukumbini kwa bashasha kama zote, wakiwa na furaha ya kutosha tu kwa ajili ya kumpokea, ya kufurahia ubatizo wa mtoto wao. Of course mtakumbuka juzi kulikuwa na kikao cha kamati ambacho pia mama yake Nandy, mama mzazi, alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika. Of course hili ni jambo la nyumbani, lazima wahusike. Alipata exclusive na akajaribu kufungukia ishu mbalimbali ambazo Wasafi waliziweza kuzifanya zikatrendi kipindi cha hapo nyuma hapo, zikamfanya hadi Nandy akatoa povu zito akalia kinoma noma, akieleza yale ambayo yamemtokea kwa sababu hakufurahishwa na kile ambacho alikisema Gerald Hando kwenye kipindi na kudai kuolewa kwa Nandy kumeshusha brandi yake. Sasa Nandy amewaprove wrong kwa kufanya kwamba atatrendi tu hata kama ameolewa na atazungumziwa tu hata kama kwa mema na mabaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya njia zake na mambo yake yatakuwa sawa. Nandy leo ana shughuli yake ya kumbatisha mtoto na hivi ndivyo imetokea. Wao wanaendelea kufurahia, wamependeza sana bwana na bibi harusi. Nandy ana raha mpaka haamini amini hivi, na anaonekana kuwa mwenye furaha sana na kuto kujali kila kitu ambacho anasema. Yes, we unalipi la kusema kwa hili? Tafadhali lifunguke kwenye comment section na kuahidi nitapitia hapo kusikia mtizamo wako. Endelea kuichagua Magic World TV. Fanya kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele ambayo unatakiwa kuibofya ili uwe unakuwa wa kwanza kutumia update tunapoposti video mpya kila mara. Like, comment, lakini pia share, waalike wengine kwa wingi, tuje tuendelee kuenjoy mengi mazuri kutoka hapa. Mpaka wakati ujao, kwa heri.